Dhambi ambayo kwamba William Samoei Ruto alioifanya ni kuwa chama chetu cha ODM tukisema katika broad based, hatutaki kusikia Kenya nyingine ni bora kuliko Kenya nyingine. Hii Kenya kulikuwa kuna wengine wanajihisi wao ni bora. Hapa hapa Likoni ulikuwa watu wanateseka, wanaambiwa ya kwa jina lako, kabila yako, dini yako huwezi kupata kitambulisho. Sasa ile ambayo kwamba mnatupiga nao vita ni kwa sababu katika hii mambo ya broad based kila mmoja aweze kupata kitambulisho. Na tunawaambia kila mmoja atachukua kitambulisho, na kando na kitambulisho tunachukua kadi ya kura, ili wale ambao kwamba, niacheni nikohoe nitoke, ili wale ambao kwamba wanadhani mdomo wao ni wanyoka, kama wao midomo yao ni ya nyoka na wenye kutoa sumu, midomo yetu ni ya maziwa ambayo kwamba itaua hiyo sumu. Hatujibu chuki kwa chuki, tutajibu chuki kwa maendeleo. Na wasihi na nawaomba walioko hapa Likoni, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Wadigo, kisha kuna wale ambao kwamba akina Abdulswamad hawajui wako huku wako huku. Mimi ni mwana Mombasa, hii Likoni ni wana Mombasa wote. Nisikieni niweze kuongea nitoke. Walikuja hapa wakatoa sumu. Uongozi unatoa kwa Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Lakini kama uongozi utaletwa na chuki, ukae huo uongozi, sisi tutasimama na ile njia ambayo kwamba inahitajika. Walituambia sisi ya kwa mwelekeo wetu na William Samoei Ruto leo umeweza kuzaa matunda ya ugatuzi. Leo hii, tafadhalini kijana, leo hii ugatuzi kuweza kuimarika, serikali ya kaunti ya Mombasa kwa pesa zake, pesa zetu, pesa zetu, hela zetu, tunajenga stadium mpya hapa ambayo kwamba iko Muhima. Kwa sababu ya ugatuzi kuimarika, tunajenga hospitali Kongowea. Kwa sababu ya ugatuzi kuimarika, tunajenga hospitali Port Reitz. Kwa sababu ya ugatuzi kuimarika, kesho kutwa naja hapa Bofu kuwaambia wanabofu aliye na mimba, tuleteni watoto waitwe Mishi Mboko Abdulswamad Sharif Nassir.